Zimesalia dakika 2 zitimie saa 10 alasiri saa za Afrika ya Mashariki. Karibu kwenye taarifa za mbio ya KTN. Jina langu ni Hadia Mwasiwa na mwenzangu Millicent Randa na tafsiri taarifa hizi kwa lugha ya ishara. Naam, tukianza tuanze na taarifa hii ambapo mradi wa bwawa la Mwache wenye thamani ya shilingi milioni 25.5 katika kaunti ya Kwale sasa umekamilika kwa asilimia 83 huku serikali ikilenga kukamilisha kufikia mwisho wa mwaka huu. Hata hivyo, wabunge wameonya kuwa kucheleweshwa kwa fedha kunaweza kuathiri hatua za mwisho za mradi huo ikiwemo ujenzi wa mtambo wa kusafisha maji na uwekaji wa mabomba. Kamati ya bunge kuhusu maji imesema mwanakandarasi anadai shilingi bilioni 1.9, hali inayosababisha kupungua kwa kasi ya ujenzi. Mbunge wa Matuga Kasim Tandaza ameitaka serikali kuwafidia kikamilifu wakazi ambao nyumba zao ziliharibiwa kutokana na mlipuko wa miamba katika eneo la mradi pamoja na maelfu ya watu walioathiriwa na mradi huo ambao bado hawajalipwa fidia tangu mwaka 2021.
We want to assure the contractor that this financial year, going this next financial year, 2026-27, this project we have allocated 5.8 billion to complete this project. So we want to plead with the contractor to please continue working as we work together with the Treasury to make sure that we avail those resources.
Hatutaweza kuficha kwamba licha ya kuwa watu waliweza kutolewa katika mashamba yao ili huu mradi uanze, bado wengi hawajalipwa. Na tunajua kwamba serikali imetoa pesa, sio kwamba serikali haijatoa pesa, lakini kuna hii shirika la National Land Commission na ni tabia yao, kwa sababu tatizo hilo lipo hata sehemu zile zingine za Dongo Kundu na sehemu nyingi Kenya. Wana pesa lakini hawataki kuwalipa watu, hutoa visababu ambavyo havina maana.
And I appeal to the government on behalf of the committee or with the members of the committee to actually also pay attention to other dams like Koru Soin Dam. That's a dam that will address issues of flooding, issues of irrigation, and offer hydropower to the people in almost 6 counties, covering Rift Valley and Kisumu County and the other Nyanza counties. So I think it is a clear demonstration that where there's political goodwill, Kenyans can enjoy water in this country.
We have progressed this project extremely very well. It has moved so fast. We have done from 30% to 83% within 6 months, 7 to 6 months. And we are geared to complete this project by 27th August 2020, 2026.